Maoni ya watu bado wamezidi kuwa mengi sana kwenye hii video ambayo WCB Wasafi wameweza kuiposti Diamond Platnumz alipokuwa akitengeneza wimbo wake wa Nani, na Nandy bwana akawa pia naye pale studio kwa Stukiz. Sasa watu wakaanza kumsema Nandy jinsi ambavyo Nandy alikuwa ametulia na anasikilizia jinsi ambavyo Diamond Platnumz anafanya kazi yake pale. Sasa watu huyu hapa kama huyu hapa anasema kwamba Nandy kasimama kama yuko kwenye foleni ya Ekaristi. Hii nimesha kusomea. Kwa sababu kwamba Nandy kasimama kama mimi mwaka 2019 kwenye foleni ya mwendokasi wakati wa corona, kabla sija nunua Range Rover yangu kwa hela za boom. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, he takes a longer time to make a good music. Kwa watu wasiojua kutengeneza muziki wanajua ni kazi nyepesi. Huyu anasema alafu kama Nandy na Mondi wanaogopana vile, au nyie mnaonaje? Huyu anasema kwamba ukiona kanungunika basi ujue hiyo sehemu ndo ataiimba sana. Nandy hajui kutunga nyimbo, sasa anaona maruerue tu hapo. Yeye mpe mashairi na melody na biti, ataingiza sauti. Huyu anasema Nandy kasimama kama yuko kwenye foleni ya Ekaristi. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo walitaka Nandy arukeruke juu ya kompyuta ama. Huyu akaja akasema yani waja we acha tu, maana hapo ni studio na mtu anarekodi. Sasa sijui alitakaje jamani, au achukue zile spika aanze kuzirusharusha ukutani. Nandy ni mtu wa heshima sana, ana heshima zake, ni binti aliyelelewa na wazazi, hata kama ni mwanamuziki wa dunia. Huyu anasema kwamba hapo Mondi alishapita kitambo. Huyu anasema yani tuwe na wasiwasi na wapuuzi kweli. Zuchu hakosi hapo, lazima yupo hapo. Huyu anasema kwamba kwa hiyo mashabiki walikuwa wanatakaje labda. Huyu anasema sasa wabongo huwa tunataka nini jamani? Du, mtu kusimama pia na penyewe limekuwa kosa. Huyu anasema kwamba ni mashabiki gani hao jamani wanaotaka Nandy sijui afanyeje. Huyu anasema kwamba du, Nandy alifata nini hapo jamani? Mbona kasimama kama vile vitu havielewi. Eti Nandy alipata nini? Mbona kasimama kama vile vitu havielewi? Yeye anaona maluelue au sio? Watu wanasema kwamba Nandy hajuagi kutunga, kwa hivyo yeye anaona ni vitu ambavyo. Huyu akaja akasema kwamba Diamond unakuagaje wasanii wenzako huku Tanzania kwamba Diamond unakuagaje wasanii wenzako huku Tanzania wanamuomboleza mzee baba Raila, na nakumbuka kwa uchaguzi uliopita ulipewa pesa mingi sana ukaperform kule Kenya. Utakuja kufa vibaya wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mnajifanya hamjaona wala kusikia thamani ya Ndoke. Huyu akaja akasema kwamba Zombi na Simba kuna kitu. Anasema yani kazi inafanywa kwa furaha hadi unatamani kuwa msanii. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nimeona tu muda kwamba nimeona tu muda kwenye simu hapo, ngome nasoma saa 8, ila da Big anapambana sana jamani. Of course, sio Big tu, wasanii wote. Nandy si yuko pale jamani. Kina Stukizi pia wako pale, hawalali, wanafanya kazi 8 za usiku hiyo.